Shule ya sekondari ya Basanza, Nguruka TV imefika hapa kuweza kuzungumza na mheshimiwa diwani ambaye amehusika katika kumpata January Benson Kizito na kuweza kutatua changamoto ambayo ilikuwa ikiwakabili watoto kadhaa ambao walikuwa hawana uwezo wa kuweza kupata vifaa mbalimbali vya kuweza kuanza kidato cha kwanza. Mheshimiwa diwani amepambana kama kawaida na kuhakikisha kwamba tatizo hili linaweza kutatuliwa, ndipo alipoweza kumpata January Benson Kizito. Jambo hili linafanyika hapa shule ya sekondari Basanza. Mimi naitwa Mwinyi Haruna Mtula, hii ni Nguruka TV. Karibu.
Wazazi, habari ya saizi? Basi kama mlivyotangaziwa kwamba tarehe ya leo tutakuwa na tukio hili muhimu la ugawaji wa vifaa kwa baadhi ya vijana wetu wa kidato cha kwanza kwenye shule ya sekondari Basanza. Na hili tukio ni la mdau wetu ndugu yetu Bwana January Kizito ambaye amekuwa akitusaidia sana sana kwenye shule yetu hii. Na mimi kama diwani wa kata Basanza, msingi mimi nilienda kumuomba kama mdau na yeye akaahidi kusaidia. Nilikwenda kwa wadau mbalimbali wengi, lakini huyu January Kizito ni mtumishi wa serikali ambaye tumefanya naye kazi kwenye halmashauri ya Uvinza, lakini ni mtu ambaye amekuwa sana akijitoa sana kwenye jamii, amekuwa akitumika sana kwenye jamii, na mara nyingi kwenye matukio haya kwenye jamii nikimshirikisha huwa hanaga shida. Kwa hiyo ni wengi tu niliwatokea, lakini yeye huyu bwana alionyesha nia ya dhati ya kusaidia baadhi ya vijana kwenye kata yangu ya Basanza. Unapokuwa kiongozi ni unatakiwa ujishushe, uwe karibu na wananchi, maana yake kwenye shida mbalimbali ndogo ndogo ambazo unadhani unaweza ukasaidia kwenye changamoto hizo, basi unakuwa unashiriki nao kwenye shughuli mbalimbali za kijamii, lakini sambamba na kuleta maendeleo kwenye maeneo husika unayoyaongoza. Mwananchi huwa anahitaji kuona matukio tu muhimu, mfano kama unavyoweza kuona kwenye shule hii, wakati mimi nachaguliwa, nadhani tulikuwa tunatumia shule ya sekondari ya Ruchugi, lakini baadhi ya jamii ikaona kwamba hatuwezi kujenga Basanza, lakini kufanya mikutano mbalimbali na uhamasishaji, ndio maana unaona baadhi ya maendeleo kama haya yalipatikana. Hii ni juhudi za mimi pamoja na wananchi wa kata Basanza. Kwa hiyo mimi nadhani kila kitu kinahitaji ushirikishwaji tu, jamii huwa haina shida ndugu yangu. Mimi kimsingi January Kizito namzungumzia kwa mapana marefu mno, na ningependa angekuwepo kwenye kinyang'anyiro cha kwenye siasa hizi, kwa sababu moyo wake wa dhati kusaidia jamii ambao amekuwa akiendelea nao hata akiwa hajawa hata kiongozi, naamini akiwa kiongozi itakuwa zaidi. Na sisi kama wananchi wa kata ya Basanza lakini na wilaya nzima kwa ujumla, tunahitaji kupata viongozi wa namna hiyo, viongozi wenye moyo, wenye hali, wenye uwezo kujitolea kusaidia jamii, kuwa karibu na jamii, kujua shida za jamii, ndio viongozi tunaohitaji kimsingi. Na mimi kimsingi mtu wa namna hii kwa kweli, kwa moyo wangu wa dhati namuunga mkono kwa 100%.
Mimi jina langu naitwa Joyce Habili, napatikana katika kijiji cha Basanza, kata ya Basanza. Mimi nichukue nafasi hii kushukuru tendo hili alilolifanya Mheshimiwa Kizito. Kimsingi jina lake huyu Kizito sio geni kwa siku ya leo. Tumemwalika katika shule ya msingi Nyamgeni, ameonyesha moyo mzuri pia, lakini zoezi hili ambalo linaendelea, sifa zimfikie kwake. Na wananchi tunatamani kupata watu wa namna hii ambao wanaangalia kwamba wananchi wana hali ipi na wanapaswa kusaidiwa kwa namna gani. Lakini sifa za kipekee nimfikishie Mheshimiwa diwani ambaye anatutafutia namna ya kututafutia viongozi ambao wanaweza wakawa sawa na wananchi, kwa maana ya kuwasikiliza mawazo wananchi. Kwa kipindi kilichopita jina lake nilisikia kwamba aligombea, lakini mimi nimwalike tu, hata kama hajawa na nia, atie nia ya kugombea, manake jina lake limetembea wilaya nzima. Anapofikishiwa hoja kama hizi za wananchi huwa ni mwepesi wa kuzitekeleza.
Jina naitwa Ali Mfaume, kijiji cha Basanza, mzaliwa wa Uvinza.
Unamzungumziaje January Benson Kizito kwa tukio hili kubwa limefanyika mbele ya diwani?
Yeye ni kiongozi mzuri tu ambaye ni shupavu, mahiri, anayeweza kutusaidia hata kwa mchango wa mbele kwa wanafunzi hao wa sekondari. Yeye huyu bwana sasa hivi tunamuona kwamba katika muono ni mtu mahiri anayeweza kutusaidia.